The host. Sasa mimi kwanza nashukuru sana na nimemsikia Togolani, Balozi Togolani, na nakubaliana na yeye kabisa kwamba Watanzania wengi, na nikisema Watanzania wengi namaanisha pia Wazanzibari, hawataki kuvunja muungano. Kwa maoni yangu na kwa nilivyosoma kwenye ripoti ya tatizo ni mfumo wa muungano. Nimemsikiliza Togolani pia alivyosema kwamba yeye hajitambui kama Mtanganyika, yeye kazaliwa Mtanzania na anajitambua Mtanzania. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, sisi Wazanzibari tunasema kwa bahati nzuri, mimi nimezaliwa Mzanzibari na ni Mtanzania. Kwa hivyo kuna tofauti baina tunavyojitambulisha sisi Wazanzibari na mnavyojitambulisha nyinyi Watanganyika. Hapo ndio kuna matatizo, hapo ndio mgongano unakuja. Kwa hisia yangu mimi nahisi Watanganyika kama Balozi Togolani na wako wengi kwenye CCM wanataka sisi Wazanzibari tujitambulishe kama Watanzania kwanza na Wazanzibari tuondoe kabisa huu Uzanzibari wetu, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu sisi tunajitambulisha kwanza kama Wazanzibari na Wazanzibari kutoka Tanzania. Kwa hivyo tunajua kwetu sisi kwamba Zanzibar ni nchi na tumeungana na Tanganyika ili kutengeneza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hilo ni kitu tunaelewa sana. Sasa ukijaribu kufuta unchi wetu, utaifa wetu kama Wazanzibari, hapo ndipo tunaanza kugombana na Watanzania waliokuwa hawajitambui kwamba wao ni Watanganyika kwanza. Tumeelewana eh? Kwa sababu hapo ndio tunasema kwamba nyinyi Watanzania mliokuwa hamjitambui kwamba nyinyi ni Watanganyika kwanza, mnataka kuvaa koti la muungano, na hilo haliwezekani. Sisi lazima kwanza tutambue kwamba sote tumekuja pamoja kutengeneza nchi moja, okay? Union. Na tukishakutambua hilo, tutaiheshimu hii union, hii Tanzania yetu, tutaheshimu na tutailinda kama union. Lakini kama upande mmoja unadhani wao ndio Tanzania, wakati sisi wa Zanzibari tunajua kwamba no, sisi sio Tanzania, sisi ni moja ya part ya Tanzania. Tumeelewana eh? Hapo ndio tunaanza kuburuzana. Na mfumo uliokuwepo sasa hivi umefanya kuwa Watanganyika wasijitambue kwamba wao ni nchi iloungana na Zanzibar kutengeneza nchi mpya itwayo Tanzania. Na tukitaka huu muungano udumu, uendelee kudumu kwa miaka 60 zaidi, lazima tuhakikishe kwamba huu muungano unatambuliwa kwa pande zote mbili kwamba ni muungano, na nafasi za pande zote mbili kwenye muungano unalindwa, na pande moja, tuseme Tanganyika, ianze kuwa na serikali yake na ilinde Utanganyika wake, kwa sababu kwenye muungano ukianza kufuta upande moja, then unapata confusion, inakuwa si muungano tena. Na sisi, na naamini kwamba tatizo lilikuja kwenye amani ya waasisi. This is just mimi na my analysis. Nadhani Mwalimu Nyerere alikuwa anakusudia kutoka kwenye serikali mbili kuingia kwenye serikali moja. This is something alikuwa anasema wazi. Lakini babu yangu Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa hadhamirii hilo hata siku moja, hajataka kuifuta Zanzibar hata siku moja. Kwa hivyo mkianza muungano, upande moja unataka kitu inataka absolute union, upande mwingine hautaki absolute union, unification, then unapata problem. So kwa sasa nadhani Wazanzibari wengi hawataki mezwa. Unaimeza Zanzibar kama ulivyoimeza Tanganyika, na hilo Wazanzibari hawataki Zanzibar yao imezwe kwenye huu muungano. Hapo ndipo kama tukiheshimu hilo na tukaiheshimu Tanganyika, nadhani tunaweza kuendelea na huu muungano, na pia tunaweza hata tukawakaribisha watu wengine, tukaikaribisha Rwanda, Burundi, tukaungana hata Kenya tukaungana nao. Itakuwa muungano wa maana, sio muungano huu uliokuwa sasa hivi umemezwa, Tanganyika umemezwa kwenye muungano, alafu sasa kwa hivyo tunasema sisi kwamba Tanganyika wamevaa koti la Tanzania, na Wazanzibari tumebaki na Zanzibar, lakini mamlaka yetu mengi yamemezwa na Watanganyika. This is something that Wazanzibari hawapendi kabisa, na lazima tulinde huu muungano kwa kuhakikisha pande zote mbili zina haki na zinaelewa mamlaka zake na mamlaka ya muungano inaonekana. Asante.